Jamii ya Watanzania imeendelea kukumbushwa juu ya mazoezi ya mwili ili kuondokana na maradhi mbalimbali yanayotokana na kutokuwa na utimamu wa kimwili. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Kalli wakati akizindua jogging club ya chuo cha Mipango kilichopo Kisesa jijini Mwanza.
Kuanzia leo tumezindua jogging. Hii jogging ndio itaamsha na mwenge siku hiyo. Tutapokea mwenge na mimi najitahidi tutafute sare za pamoja. Yaani mwenge unaweza ukashuka kilomita 2, tunakimbia nao mpaka pale tunapokwenda kukabidhiwa. Na tukitoka pale mradi wa kwanza tunaondoka na mwenge mpaka kwenye mradi unaofuata. Maana yake mko mnatosha, mazoezi mlionao yako vizuri. Leo mmekwenda karibu kilomita 8. Kwa hiyo sina shaka na wanawake wanaweza, wale mliofanikiwa mko hapa, hongereni sana. Kwa hiyo mimi niwaombee sana. Hii tumeamsha, hatutalala, tutaendelea. Kila Jumamosi tutakutana. Kama kuna dharura matukio ya kitaifa tutajulishana Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee pamoja, tushirikiane. Na nina imani walimu hawa watatoa maelekezo kwa walimu wengine na kwa wanafunzi wengine ili tuungane kwa siku ya Jumamosi tufanye mazoezi yetu vizuri, jogging hii ikue.
Shukuru Fitness ni mkufunzi wa mazoezi haya. Hapa anabainisha umuhimu wa kufanya mazoezi haya kwa wanafunzi na wananchi wote wa maeneo haya.
Mazoezi ni kitu muhimu sana kwa maisha ya kila siku. Mazoezi ni tiba ambayo inatibu magonjwa zaidi hata ya 40 katika mwili wa binadamu. Ila kwa kuwa hatujui, ndio maana mazoezi tunachukulia ni kama sehemu moja hapo ya adhabu. Lakini mazoezi sio adhabu. Mazoezi ni kitu kizuri sana. Ukitaka kuamini, pale unapofanya mazoezi, ukitoka hapa baada ya dakika 30 ukaoga, ukitulia, utajisikia kiakili, muda huo akili itakuwa inafanya kazi vizuri na mwili utakuwa una operate vizuri. Kwa hiyo vitu vingine tuwe tunavifanyia sisi wenyewe utafiti baada ya kufanya kazi fulani.
William Matiku, rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha Mipango kanda ya Ziwa, hapa anapata nafasi ya kuzungumza na wakufunzi wote lakini pia washiriki katika jogging club hii.
Kweli kwa siku ya leo nimefarijika sana kumwona Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baba yetu pia mlezi wetu wa jogging hii. Tumeona ni nafasi ya kipekee kuanzisha klabu ya jogging club ambayo itakuwa ni endelevu ndani ya wilaya ya Magu na pia ndani ya kata ya Kisesa na pia kwa chuo cha Mipango pia na wananchi wanaoishi katika mazingira ya chuo cha Mipango kwa ujumla. Mimi kwangu kwa upekee jogging kwa kweli ni sehemu ya mazoezi na pia kama vijana inatujenga sana na pia inaweka umoja ndani ya nchi yetu na pia kwa taifa letu. Kama kijana unatakiwa uwe mzalendo na pia unatakiwa uwe unajitoa katika taifa lako. Taifa linatutegemea sisi vijana. Sehemu kama hizi ni sehemu za kukutanisha sisi vijana, kujenga mawazo yetu, kuweka sehemu moja na pia kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu.
Kwa upande wao, washiriki wa Jogging Club Mipango wameshukuru uanzishwaji wa jogging hii kwani inakwenda kuzuia swala zima la vishawishi kwa wadada na wanawake.
Ndiyo, nadhani itatusaidia kujiepusha na vishawishi mbalimbali vinavyotokea kwetu sisi jinsia ya kike, kwa sababu inaleta mahusiano baina yetu sisi na ulinzi shirikishi, kwani wanaona kuwa wasichana ni nguvu kazi ya taifa, pia wanaweza wakiamua.
Kuanzishwa kwa jogging hii ni mwendelezo wa tamko la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuihimiza jamii ishiriki katika mazoezi ili kuyakwepa magonjwa ya hiari. Kutoka tarafa ya Sanjo, halmashauri ya wilaya Magu, mkoa wa Mwanza, Sebastian Salum, na hii ni Smile Media.